Sekta ya utalii ni moja kati ya sekta tegemezi nchini Tanzania zenye kuleta mabadiliko katika vitu mbalimbali Tanzania. Lakini ningepewa chance ama tungepewa, niseme kwa niaba ya wenzangu, tungepewa chance ya kuleta haya mabadiliko ili tuweze kuongeza soko la utalii nchini. Tumependekeza mambo makuu matano. Swala la kwanza, somo la utalii liongezwe katika mitaala ya elimu. Yaani tunamaanisha kwamba kila Mtanzania apate angalau ile elimu hata akiwa katika umri mdogo aweze kujifunza kuhusiana na utalii. Hivyo atajua kabisa kwamba hapa kuna utalii Serengeti, kuna utalii Ngorongoro, kuna utalii Kilimanjaro, lakini sio kuyatambua tu, kujua jinsi ya kuyatunza, kujua jinsi ya kuendeleza, kujua jinsi ya kuyatangaza na vinginevyo. Yaani hilo somo litatengeneza professions wengi na litatengeneza watu wengi ambao watakuwa wanajua na ni wazao wa Tanzania ambao wataitangaza hata duniani. Point ya pili, tungeweza kusema kwamba tungeweza kupendekeza kuwepo na maboresho katika miundombinu pamoja na teknolojia zenye kusupport sekta ya utalii Tanzania. Namaanisha barabara ambazo zinapeleka watalii katika vivutio vya utalii. Kuna barabara, kuna sehemu vivutio vya utalii vipo vingi sana, lakini unakuta kuna changamoto ya barabara, mtu anasema kwa nini niende? Nitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ili swala zima la barabara, miundombinu, kuna kama vitu kama hoteli, kuna huduma kwa wateja, lakini kuna vile vile vitu vingine kama tukizungumzia kwenye swala zima la teknolojia, tunazungumzia pendekezo kama ku introduce mobile application. Yani ile application ambazo zinakuwepo kwenye simu janja ambazo mtu anaweza hata akawa Dar es Salaam lakini akaweza kupitia kwenye ile application akaona kumbe Tanzania ndio ipo Serengeti, nikienda Tanzania nitakutana na Lake Tanganyika ambayo ndo lake ambayo iko deepest kuliko lake zote, kumbe nikienda Tanzania nitakutana na Ngorongoro. Kwa hiyo hii application tunategemea ita introduce vitu vingi sana kwa watu wote duniani, watumiaji wote wa simu janja. Umeona vitu kama hivi vinaweza vikasababika. Lakini pointi ya tatu, tungeweza kupendekeza kuongezeka kwa sera ambazo zitatetea utunzaji wa maliasili tulizonazo tayari.